Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kati ya wenyeji Tabora United dhidi ya Singida Fountain Gate umemalizika hapa kwa sare ya 1-1. Ni Singida ambao walitangulia dakika ya 52 ambapo Yahaya Mbegu mchezaji wa Singida alipokea mpira kutokea kwa beki wa Tabora United ambaye alikuwa ameuokoa mpira, lakini akapiga shuti la mbali kabisa likaweza kumshinda mlinda lango John Nobo na hivyo kuandikia Singida bao la kwanza. Baadaye dakika 82 timu ya soka ya Tabora walisawazisha kupitia kwa John Nakibinge.
My philosophy, my work, it's not enough for this club. Then the two presidents must discuss about me, not me.
Coach, the next match will play against Tanzania Prisons away.
Oh, well,
What you can say about the next match?
first, we have the traveling. For me, the traveling, it's like horror movie, like horror movie. We don't have any time. I hope tomorrow morning we are moving from here. So all days, this is 20, 21, 22 hours the traveling. This is my experience. And yes, only one day, just rest training, coming to Tanzania prison. What I said.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumekuwa na mchezo mzuri dakika zote 90. Mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkali lakini haukuzalisha injury. Mpaka sasa hatujaona kama kuna mchezaji yote ambaye amepata injury ambayo itaweza kumsumbua. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mchezo umeanza salama, umemalizika salama. Tumegawana alama. Kupata alama moja ugenini si jambo dogo, na ukizingatia timu ya Tabora imekuwa timu bora sana inapocheza katika uwanja wake wa nyumbani, na Singida hii ilikuwa ndo nafasi ya mwisho kufungwa. Yaani leo tulikuwa tunasema tunaenda leo kwenye game ya mwisho kufungwa. Sasa Tabora wameshindwa kuitumia hiyo nafasi ya kipekee ambayo tuliitoa, na niseme tu wazi, kuanzia sasa Singida haitafungwa tena hivi kwa namna hii. Tukifungwa itakuwa labda ni ile football tu, mechi itakuwa unaona kabisa tumefungwa, lakini tumepoteza michezo miwili iliyopita na tukasema mchezo wa tatu ni mchezo wetu wa mwisho ambao tunautoa Sadakarawe. Sasa Sadakarawe kwa Tabora wameshindwa kuitumia, pole yao, lakini tuwapongeze, wametupa mchezo mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua alama moja, tunarudi nyumbani.
Unasema kwamba ulikuwa ni mchezo wenu kufungwa katika siku ya leo, ulikuwa na mchezo wenu wa kufungwa, na kama itatokea basi itakuwa ni football. Ina maana kwamba kulikuwa na kitu kingine nyuma ambacho kwa kinasababisha ninyi kuweza kufungwa kwenye michezo ya hapo awali.
Yes, kulikuwa na, ukitazama takwimu tangu tumerejea mzunguko wa pili tumefungwa mechi mbili, tumefungwa na Kagera, tumefungwa pia na Tanzania Prisons. Kwa hiyo kupoteza mechi mbili mfululizo si kawaida ya Singida. Singida ilikuwa ikifungwa labda ni sare au imepoteza labda imefungwa na Yanga kwa bahati mbaya, lakini kikubwa tulikuwa bado timu ilikuwa, mnaona kilichotokea, tulifanya mabadiliko, baadhi ya wachezaji waliondoka, nyota wetu ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuanza, hawa ambao wanacheza sasa hivi wengi wao walikuwa hawapati nafasi ya kuanza. Kwa hiyo kiufundi inaelezeka, huwezi kuwa na timu ambayo ilikuwa haianzi afu kupata matokeo katika ushindani mgumu kama wa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tunaendelea kucheza timu inazidi kupata chemistry, inazidi kupata ile game feeling, lakini pia match fitness inapatikana, na ndio maana tunaanza kujipambania kama hivi. Insha Allah tunapoelekea huko tunaamini tunaenda kupata matokeo sasa yale ambayo tumeyazoea, kwa sababu tayari timu imeshakaa tayari, iko vizuri na iko tayari kurudi katika mstari wake.
Naitwa Christian Matias Mboya. Ni mshabiki wa Tabora United. Ndaki ndaki. Kero kama sisi washabiki ni kero tatu. Sisi kama sisi tunapoingia, tunaingia kwa moyo mmoja kushangilia timu yetu, lakini matokeo tunayopata sio, tunakerekwa. Kila mechi sare, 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 wanatuvunja moyo. Kwangu mimi dukuduku, wajitahidi watupe furaha kama sisi washabiki wa nyumbani hapa Tabora. Baada ya hapo tutakuwa tunaingia humu tunajaa, na ndo tumaini ya washabiki.
Bashiru Maganga, Tabora United vibe. Hatujalizika, matumaini na timu tunayo, lakini nawaomba kwa ushauri wangu mimi TFF, sijaona kwenye ligi kuu timu ambayo inaongoza kucheza saa 8 ya mchana kama Tabora United. Tunashinda hata kuelewa.
Mechi mbili
Tatu hizi. Ya tatu ya leo ni ya tatu hii.
Kwa nyumbani.
Kwa nyumbani hapa.
Kwa nyumbani ya pili.
Hii ni ya pili. Na kwa ugenini ni moja. Jumla tatu. Haya, tazama katika timu zote hizo ligi kuu ya wapi imecheza saa 8 ya mchana ikazidisha timu mechi tatu. La kwanza hilo. TFF naomba walichunguze kwa hilo. Kwa kweli sio siri. Hichi kitendo cha kucheza saa 8 ya mchana waga kinaumiza. Hebu wajaribu kucheza Yanga na Simba saa 8 ya mchana. Uone watakavyokuwa wanalalamika mashabiki. Au Azam icheze saa 8 ya mchana. Utaona jinsi watakavyokuwa wanalalamika mashabiki. Sawa. Lakini yote na yote sisi tutalizika. Tutalizika, tutapambana, tutaendelea kupambana, tutaendelea kuwapa moyo wachezaji. Haina jinsi. Wale TFF ndio baba ndio mama.
Na wenyewe wafika tu watutazame kwamba saa 8 ya mchana huwe inaathiri sana wachezaji. Sisi hatuko Ulaya, tuko kwenye nchi ambayo ina joto zaidi.
Mimi naitwa Musa Bunduki. Mimi ni shabiki wa Tabora United. Lakini ninachosikitika bado yani ninachosikitika na nisichokielewa ni jinsi leo refari alivyochezesha. Unajua TFF haswa bodi ya ligi inawasimamia waamuzi, waangalie wasiweke mapenzi au kuja na maelekezo kutoka sehemu nyingine kuja katika mchezo. Mpira una matokeo ya kikatili sana. Leo hapo tumeona penati tatu, refari kazishikilia kaziweka mfukoni. Mambo kama haya ndio huwaga yanatokea, yanaleta vurugu, tunakosa imani na viongozi, haswa marefari wetu. Kwa sababu gani? Kama ikiwa timu imepanda ligi kuu, icheze kwa kiwango chake na mtu kwenye haki yake apewe, asinyimwe mtu haki yake. Leo Tabora FC imenyimwa penati tatu. Hebu angalia. Kama inanyimwa penati tatu, tunaangalia kwamba wanamchukulia kama vile ni mdogo katika ligi na ni timu ngeni. Lakini kumbe sisi hapa Ali Hassan Mwinyi mkoa wa Tabora umetoa wachezaji wengi legendari katika huu mkoa, umetoka kina Saidi Mwamba hapa, kina Haruna Moshi, wote wametoka hapa. Sasa ikifikia hatua hii kama marefali wanataka kuiangusha Tabora, tutapandisha timu gani? Hii Tabora United tumeipandisha kwa hali na mali, lakini leo hii wanataka ianguke. Waseme jambo moja tu, kama wahitaji kwenye ligi waiangushe tu au ifutwe tu iondolewe, kuliko hivi refa anakuja na maamuzi yake, sijui nani anakuja na maamuzi yake. Ipo siku watu wanaweza wakaingia uwanjani, itaonekana jambo la ajabu. Na Tabora sisi ni wastaarabu katika swala la mchezo. Mimi naomba TFF waangalie waamuzi wao.
Naitwa Hadija Maliki, Tabora United.
Mchezo wa leo timu yako na performance yako unaizungumzia?
Wamejitahidi kwa kweli, inabidi tuwape maua yao. Wamejitahidi hata hivyo, wamecheza vizuri. Japo matokeo sijalizika nayo sana, mimi kama mwanakikundi wa Tabora United Vibe sijalizika nayo, ila ndio nimepokea kuliko kuwapa pointi 3, ni bora tena tuigawane hiyo hiyo. Tumechukua pointi moja moja, nashukuru na nafasi tuliyopo, japo sio nzuri sana. Yaani hainilizishi mimi binafsi kama shabiki, haijanilizisha kabisa.
Umekuwa unashuhudia michezo ya ligi kuu hapa kwa michezo ya nyumbani. Unafikiri shida ni nini hasa kwa timu yako?
Yaani hiyo kitu inaniumiza sana. Yaani inaniumiza sana na yaani kwanza kama sare zimetunata. Yaani sare zimetunata sana. Sasa hivi jamani zinatuumiza sana sisi kama mashabiki. Tunaumia, yani tunaumia. Yaani tunatamani ushindi, yaani tumemiss magoli. Yaani tumemiss magoli sio kama mwanzo tunashangilia jamani, unajua sisi wengine, mimi ndio yule naibebaga chungu kichwani. Inafikia muda unabeba, yani unashangilia ile yani una miss yani magoli ile, yani tushangilie. Lakini sasa ndio hivyo yani tunaumia, yani tunaumia. Yaani tunatamani ushindi lakini hatuna jinsi.
Tupo na afisa habari wa Tabora United, Christina Mwagala, na anazungumzia kuhusiana na mchezo huu. Nyuki na Alzeti ni kama vimekuwa na urafiki mkubwa hii leo, wametoka sare ya 1-1. Christina, kwanza hongereni kwa kuchukua alama moja kwa Singida, lakini pia pole kwa kupoteza alama.
Tumemaliza mchezo wetu salama, lakini matokeo hayakuwa yale ambayo kama klabu tulikuwa tumejiandaa. Tumekuwa na muda mzuri wa kufanya maandalizi katika mchezo huu, lakini pia wakati tunafanya maandalizi kwa tunasema kwamba tuna deni kubwa la kuwalipa mashabiki zetu wa Tabora United kwa sababu wanakuja uwanjani kutusapoti. Mechi ya pili ya ligi kuu mzunguko wa pili tumetoka na pointi 2 katika michezo miwili ambayo tulikuwa tunahitaji pointi 6, kitu ambacho sio kizuri kwa upande wetu. Ukiangalia tupo kwenye raundi ya mwisho na ukizingatia pia tupo katika mchezo wa pili, ligi inakwenda ni kama vile unasema kwamba nuru ya lala salama. Sasa matokeo kama haya kama uongozi kimsingi yanatupa shida kidogo, lakini tunaamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri kwenye michezo inayokuja, na tunaamini japokuwa hatutaki kusema kwamba bado mechi zipo, lakini tuna sababu ya kufanya ya kuona nini ambacho tunakifanya zaidi ili tuweze kupata pointi 3. Huu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja wetu sisi wa nyumbani, na tunatamani sana siku moja timu ije hapa ikitoka iseme kwamba kweli nimetoka Ali Hassan Mwinyi, tofauti na sasa hivi timu inakuja inacheza lakini mnakwenda kugawana pointi, kitu ambacho mashabiki, naamini mashabiki wa Tabora hawafurahishwi na hichi kitu. Kwa hiyo kama uongozi tunachukua jukumu La kubeba kile ambacho tunajua kabisa kwamba watu wetu hawakifurahii na tunakwenda kukifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba mechi nyingine ya nyumbani, mechi inayokuja tunatoka tunaenda Mbeya, mechi nyingine ya nyumbani tunakuja kufanya vizuri na kuwafurahisha mashabiki zetu kwa maana kupata alama tatu.
Na kwa matokeo haya sasa, huu ni mchezo wa saba kwa Tabora United kutopata matokeo kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ikumbukwe pia ni mchezo wa nne mfululizo kutopata matokeo katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Mara ya mwisho timu inashinda hapa ilikuwa ni Desemba mosi mwaka 2023 ambapo waliweza kuwafunga Mtibwa Sugar ya kule mkoani Morogoro. Tangu kipindi hicho timu haijapata matokeo kabisa, ukiachana na mchezo ule ambao walicheza kule Dodoma dhidi ya timu ya soka ya Yanga. Kutoka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mimi ni Emil Kasapa, nilikuwa na mpiga picha Rashidi Rukungu.